Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno la subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mama mzazi wa Diamondplatnumz kuposti picha akiwa anafua bana. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana, na kutrend huku kumetokana na kauli ambayo imetoka kwa bibi Khadija Omar Kopa, mama mzazi wa Zuchu, kama vile kudharau hiki ambacho amefanya mama mzazi wa Diamondplatnumz bibie Bisandra au mama Dangote, baada ya kuposti hiyo picha akiwa anafua bana. Bana ameandika mama mzazi wa Zuchu bibi Khadija Omar Kopa kusema ya kwamba kiukweli ustaa unatufanya tuwe kama vile mambumbumbu, na hii ni kutokana na hicho ambacho kinaendelea kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanakuwa kama vile wana akili za kitoto, na hii ni kutokana na hicho ambacho kinaendelea kuonekana kila siku. Kulikuwa kuna uwezekano wa yeye kununua mashine ambayo itamsaidia katika swala zima la kufua, lakini vile vile kulikuwa kuna uwezekano wa yeye kumnunua binti ambaye ana uwezo wa kumsaidia kazi zake, especially kufua na mambo mengine mengine. Lakini vile vile ukiachana na hayo yote ambayo nimeyazungumza, kulikuwa kuna uwezekano wa kuyafanya hayo bila kushirikisha mashabiki wala bila kuposti chochote kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaposti ili iweje au unaposti ili nini kitokee? Kwa hiyo kiukweli mimi naona ya kwamba ustaa unatu drive crazy kila siku. Mimi kama mtu mzima siwezi kufanya mambo ambayo yanaendelea kufanyika kwenye mitandao ya kijamii, kwamba kila jambo ambalo nalifanya basi nishirikishe mashabiki. Kwa hiyo nakuwa nafanya mambo yangu personal bila kushirikisha mashabiki. Nikiona kuna mambo ambayo unaweza kushirikisha mashabiki, lakini vile vile kuna mambo ambayo haruhusiwi kabisa kushirikisha mashabiki. Jambo la kwako wewe personal lifanye kuwa personal, na jambo ambalo linatakiwa kuwa public kwa ajili ya mashabiki zako basi lifanye kwa ajili ya mashabiki. Ustaa usitufanye kuonekana kama vile watoto wadogo. Ni kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Zuchu bibie Khadija Omar Kopa baada ya picha ambayo inaenea kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mama mzazi wa Diamondplatnumz akiwa anafua bana, tena kwa mikono na sabuni ya kipande. Ni kitu ambacho for sure watu wengi wamezungumza kusema kwamba kwa nini wazazi hawa wawili kati ya mzazi wa Diamondplatnumz na mzazi wa Zuchu wamekuwa ni watu ambao wanatupiana sana maneno kwa mitandao ya kijamii. Kwa nini wamekuwa ni watu ambao kama vile hawasapotiani hivi kwa mambo mbalimbali. Na hii kauli mama mzazi wa Zuchu hakumzungumzia kwamba ni mama Diamondplatnumz, lakini watu wengi wameassociate kusema kwamba baada ya mama mzazi wa Diamondplatnumz kupost hiyo picha ndio mama mzazi wa Zuchu bibi Khadija Omar Kopa ameamua kuzungumza kauli kama hiyo. Ni kitu ambacho for sure angeweza tu kukaa kimya na wala asingeweza kuzungumza hivyo. Lakini vile vile watu wamesema kwamba hata mama mzazi wa Diamondplatnumz ilikuwa tu angefanya mambo yake personal, sio tu kushirikisha mashabiki kwenye kila ambacho anafanya. Swala la kufua ni swala personal, huwezi ukafua alafu kaita watu wakupiga picha uanze kuposti mitandaoni. Nini ambacho watu unawafundisha kwamba labda hautakiwi kufanya kitu cha namna hiyo wakati wewe pia ni binadamu na umetokea katika maisha hayo hayo magumu. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kila mtu amezungumza venye ambavyo amefahamu. Wengi wamemuunga mkono bibie Khadija Omar Kopa, mama mzazi wa Zuchu, lakini wengine wamemuunga mkono mama Dangote kwa sababu maisha alionao sasa hivi ni maisha ambayo kama vile anakumbuka maisha yale ya zamani ambayo alikuwa amepitia ya kufua na sabuni za kipande. Ni kitu ambacho inaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wamekuwa wakizungumza mambo mbalimbali juu ya hiyo picha ambayo inaenea kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mama mzazi wa Diamondplatnumz akiwa anafua kwa mkono bana, akiwa anatumia sabuni ya kipande. Ni kitu ambacho kinaendelea kuspread sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini fahamu ya kwamba wazazi hao wamekuwa ni watu ambao kama vile wanarushiana maneno kwa mitandao ya kijamii, lakini fahamike kwamba hao wazazi watoto zao wamekuwa ni watu ambao wanajihusisha katika swala zima la kimahusiano, huku Diamondplatnumz akionyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa bibie Zuchu, lakini bibie Zuchu pia naye akionyesha mapenzi ya dhati kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Lakini wazazi wao wamekuwa ni watu ambao kama vile hawana ushirikiano hivi. Watu wamejaribu kuhoja kwamba endapo kama wao watajihusisha katika swala zima la kufunga ndoa itakuwaje, kwa sababu wazazi wao wamekuwa ni watu ambao kama hawana maelewano hivi. Tulisikia siku ya juzi mama mzazi wa Diamondplatnumz alizungumza kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu. Yeye anachofahamu ni kwamba Zuchu na Diamondplatnumz ni mtu na bosi wake, na kauli hii watu wengi wamesema kwamba amemuiga mama mzazi wa Zuchu bibi Khadija Omar Kopa, naye alishia kuzungumza kauli hiyo hiyo. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao Wanasumbua sana kwa mitandao ya kijamii, japokuwa wengi wanasema kwamba huenda ikawa labda ni kiki ambazo wanafanya, na hii ni kutokana na watoto wao kuwaambia wazazi kwamba mnatakiwa mtengeneze kiki ili muendelee kutrend, kwa sababu trending ndio maisha yao, wanaishi kwa trending. Kila kitu ambacho kinaonekana kwa upande wao ni kwa ajili ya trending, bila trending hawawezi kuishi. Kwa hiyo huenda ikawa hata hiki ambacho kinaendelea kikawa ni trend tu kwenye mitandao ya kijamii, mama mzazi wa Diamondplatnumz akiwa anafua kwa kutumia beseni na sabuni ya kipande, huku mama yake mzazi na Zuchu akimjibu mama mzazi wa Diamondplatnumz kile ambacho anakifanya. Huenda ikawa labda superstar unamdrive kuwa kama vile mtoto mdogo hivi. Huwezi ukaposti kitu cha namna hiyo kwa mitandao ya kijamii. Fanya mambo yako personal kuwa personal, unafanya mambo ya public kuwa public kwa mashabiki zako bana. Ni kauli ambayo inaendelea kuishi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wetu wa Biomedia, unadhani kwamba hichi ambacho amekifanya mama mzazi wa Diamondplatnumz kushare picha akiwa anafua kwenye beseni na sabuni ya kipande kwa superstar mkubwa, I mean mzazi wa superstar mkubwa hapa nchini kwetu Tanzania, unadhani kwamba ni kitu sahihi? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitatrend hapa Biomedia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno liko subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi wetu wa Biomedia kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more info.